أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك، فأعيروني القلوب والأسماع. والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhana, muumba wa mbingu na ardhi, aliyestawi juu ya arshi, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadihi itakuwa ni ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni wala msizue, mmetoshelezwa. Kwa nini nimeamua kuja na anwani kama hii? Ahibati fillah, Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim anna rajulan min al-yahudi jaa ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu faqala, hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kuna mmoja katika Mayahudi alimjia Saidna Umar katika utawala wake, akasema kumweleza Saidna Umar, ya amira almu'minina innakum taqra'una ayatan fi kitabikum law alayna ma'shara alyahudi nazalat latakhadhna dhalika alyawma idan. Ewe Amirul Mu'minin, ama kwa hakika kuna aya ambayo kwamba mnaisoma mara kwa mara kwenye kitabu chenu, kwenye Qur'ani. Hiyo aya lau tungeteremshiwa sisi Mayahudi kwenye kitabu chetu cha Taurati, basi hiyo siku hiyo aya ilishuka, tungeifanya hiyo siku kwetu sisi kuwa ni siku kubwa, siku ya kusherekea. Saidna Umar akamuuliza, wa ayu aya, ni aya gani ambayo kwamba unaikusudia?
Faqala qawluhu ta'ala, akamjibu Saidna Umar akamwambia, ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum, hii siku ya leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimilizieni neema yangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimewaridhieni kwenu nyie Uislamu kuwa ndiyo dini. Alipoisoma hii aya Myahudi kumsomea Umar, Umar akamwambia, wallahi, na kuapia kiapo cha kisheria na kuapia jina la Mwenyezi Mungu, wallahi inni la a'lam al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillah was-sa'ata allati nazalat fiha ala rasulillah ashiyata Arafa fi yawmi Jum'a. Saidna Umar akamweleza huyu Myahudi, wallahi mimi ninakumbuka kama sasa hivi, ninakumbuka vizuri sana hiyo aya ulosoma, najua lini ilimshukia Mtume sallallahu alayhi wasallama, najua muda ambao kwamba hiyo aya ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hiyo aya ilimteremkia Mtume jioni ya siku ya Arafa, siku kama ya kesho. Ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama jioni ya siku ya Arafa, na hiyo siku ilikutana na siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mida za jioni, karibu jua la zama. Hiyo aya ndio wakati ilipoteremka. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesimama juu ya bonde la Arafa, akawauliza masahaba zake, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Baada ya kuwahutubia masahaba khutbatul wida, khutba ya kuaga, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika umri wake amehiji mara moja, amefanya umra mara nne. Katika hiyo hija yake ya kwanza na ya mwisho kuna maneno alihutubia umma, khutba ya kuaga. Baada ya kushuka mlima wa Arafa aliishi masiku 80 na Mtume akaaga dunia, akaelekea mpaka mbele za haki. Alisimama juu ya mlima wa Arafa baada ya kuwahutubia masahaba, mwisho akawauliza, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Masahaba wakasema naam, qad ballaghta risalata ya Rasulullah, naam, umefikisha risala, hakuna lolote ambalo kwamba hujatufunza. Ikiwa ni kuswali umetuonyesha, ikiwa ni kufunga umetuonyesha, ikiwa ni kuhiji umetuonyesha, adabu za kuingia chooni umetuonyesha, hata adabu za kuchemua, mtu anapochemua atamke maneno yapi umetuonyesha ya Rasulullah. Masahaba walipomjibu Mtume, Mtume akanyosha kidole chake cha shahada akaelekea mbinguni kwa ishara, anazungumza na Mola wake, akasema Allahumma shhad qad ballaghtu, Allahumma shhad qad ballaghtu, Allahumma shhad qad ballaghtu. Ya Allah, shuhudia nimefikisha, shuhudia nimefikisha. Alikariri mara tatu. Baada ya kuyakariri hayo maneno, Jibril alayhi salam, mwalimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akapasua mbingu na mbawa zake 600, akashuka na hizi aya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
Kutokana na hii aya iliyoshuka siku ya Arafa, jioni ya siku ya Arafa, niuyeni radhi, anwani yangu ya khutba iwe ni ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Igeni, fateni nyayo za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kamwe msiwe ni wenye kumzulia Mtume alayhi salatu wassalam. Bila shaka mtatoshelezwa na mwenendo alokuja nao Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Fa'iruni alquluba wal asma, nitawaombeni kwa hishma na taadhima, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu kwa muda mchache ulioko mbele yetu, tuambizane, tuelekezane, tunasuiane, huenda sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametutaka tuwe ni wenye kumfanya mtume ndiye role model wetu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametutaka tuwe ni wenye kumuiga mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume mwenyewe sahibu sunna ametutaka tuwe ni wenye kumuiga. Wanafunzi wa mtume masahaba wana maneno yao, msururu wa maneno, pia wametutaka tuwe ni wenye kumuiga mtume. Na wale waliokuja baada ya masahaba na waliokuja baada yao wote wana maneno ambayo kwamba yanatuelekeza, wanatutaka wote tuwe ni wenye kumuiga mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Yaqulu subhana, Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye kitabu chake, wa atiu Allah wa atiu rasul, na mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallama. Taa ya Allah ni wajib na taa ya mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ni wajib. Kama alivyotaka Mwenyezi Mungu tumtii, alitaka vile vile tuwe ni wenye kumtii mtume wetu. Akasema wa atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Allah na mtiini mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu anatueleza tena, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhum fantahu, yale ambayo kwamba amewaleteni mtume yachukueni, yapokeni, yapigeni makamama, na iwapo kuna jambo amewakanyeni basi komekeni. Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu amewaleteni jambo, basi Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe ni wenye kuyapokea mafundisho ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika mna kiigizo chema kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Hayyan wa maita, mtume awe hai ama amekufa, atabakia tu kuwa ndiye role model wetu kwa kila amali yoyote ambayo kwamba unataka kufanya, lazima umwandame na umuige mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu anasema, na hii aya wanazuoni wa kutafsiri Qur'an wameita ni ayatul mihna ama ayatul mahabba. Kuna watu ambao kwamba walijigamba wanampenda Allah na hawakuwa tayari kumwiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ya Muhammad, waambie ikiwa kweli mnampenda Allah basi nifateni mimi mtume wa Allah. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Walojigamba wanampenda Allah na hawako tayari kumfata ama kufata nyayo za mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Mkinifata, matunda ambayo kwamba mtapata, Mwenyezi Mungu atawapendeni na atawasameheni makosa yenu. Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wachukue tahadhari, wachukue tahadhari wale ambao kwamba wanamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumkhalifu Mtume si kama kunikhalifu mimi ama kukhalifiwa wewe. Mwenyezi Mungu anasema wachukue tahadhari wale ambao kwamba wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasije wakapatwa na fitna ama wakapatwa na adhabu yenye kuumiza. Katika vita vya Uhud kuna masahaba 50 Mtume aliwaeka juu ya mlima, kazi yao ni kurusha mishale. Aliwaambia, aliwapatia amri, msishuke chini, mkiona tunashinda ama tunashindwa msishuke, labda nitume mtu aje awaite. Vita vimepamba moto, ushindi umeonekana kuelekea kwa Waislamu. Makafiri wanakimbia, Makureish wanakimbia, wanawacha ghanima, Waislamu wanaokota ghanima waloko juu. Shetani akawaghuri, wakaambizana tushuke chini, twende tushirikiane na wenzetu kuokota ghanima. Amiri wao akawaambia, ya jamaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukanya tusishuke. Wakaanza kuyafanyia tawil maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadhi yao wakasema ilikuwa ni khitwa, ilikuwa ni strategy ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tufikirie katika malengo, na malengo ni ushindi. Malengo yashapatikana, twendeni tushirikiane. Wakashuka wale waloshuka, wakabakia wale walobakia. Katika Makureish walokuwa wanakimbia, kuna mmoja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia fiqhul jihad, Mwenyezi Mungu alimpatia elimu ya kupigana jihad. Allahu yahtassu birahmatihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamhusisha mja wake na neema fulani, huyu alimpa hii, huyu akampa hii. Ama Ibn Abbas habrul umma, Muadh faqihul umma, Zaid katibul wahyi, hakadha. Ama huyu sahaba anajulikana kama Khalid ibn al-Walid. Mtume alimpatia laqab, Mtume alimpa nickname Saifun min suyufillah, ni panga katika panga za Allah. Mwenyezi Mungu alimpatia elimu ya jihad. Alikuwa hajasilimu katika vita vya Uhud. Alipotupa jicho juu ya mlima akawaona wanashuka, akawaambia Makureish, hebu tuzungukeni nyuma ya mlima. Na naam, walizunguka nyuma ya mlima. Wale masahaba waliobakia juu ya mlima wakawa ni wenye kumalizwa, wakauliwa. Masahaba na waumini wakavamiwa katikati. Katika hivyo vita akapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavunjwa meno yake, msumari wa kofia ya vita ikaingia kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja sahaba Saad ibn Abi Waqqas akavuta ule msumari na meno yake, meno ya Saadi yakang'oka, kuonyesha namna msumari ulivyokuwa umetulia ndani ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapigwa akaanguka ndani ya kisima. Makureish wanaelekeza mishale yao ndani ya kisima ili wammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu waliokuwa karibu, masahaba waliokuwa karibu na kisima Wakakizingira kisima na migongo yao iwe ni ngao, mishale isimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikaenea, Mtume ameuliwa. Masahaba wengine wakashindwa kupigana. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad illa ni rasul. Qad khalat min qablihi rusul, washapita kabla yake mitume wengi. Afa imata au kutila, je, akifa kitandani, akifa kwa kuzuiliwa pumzi za puani, ama akiuliwa kama mnavyodai, ndio mtarudi nyuma muiwache dini ya Allah kwa ajili ya Muhammad? Mwenyezi Mungu akasema, waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, na yule atakayerudi nyuma aiwache dini ya Allah hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Wasayajzi llahu shakirina, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Mahali shahid, ayuha alahibba, turudi katika aya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alimun, wachukue tahadhari wenye kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama katika hivyo vita Mtume yuko, Abubakar yupo, masahaba wapo, maafa yamewapata hadi Mtume sallallahu alayhi wasallama amepigwa kwa sababu ya amri yake imekhalifiwa. Msishuke juu ya mlima, msishuke juu ya mlima. Wakashuka, maafa yakawapata, akafikiria Mtume kupigwa sallallahu alayhi wasallama. Kaif leo hii tukimkhalifu Mtume na Mtume hatunaye, maafa mangapi yatatupata? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alimun. Na aya ni chungu nzima ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe ni wenye kumwiga Mtume, lakini kulingana na wakati, wacha tutaje baadhi za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambazo kwamba Mtume mwenyewe ametutaka tuwe ni wenye kumuiga na kumfata. Katika maradhi ya Mtume ya mwisho, karibu ataondoka duniani, kuna jopo la masahaba limeenda kumtembelea Mtume nyumbani kwake. Anasema Irbad ibn Sariya, wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama maw'idhatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwaidhia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mawaidha, mawaidha ambayo kwamba yalikuwa na sifa ya kipekee. Hayo mawaidha yalijaza nyoyo zetu hofu. Sote tumesimama, tumekizingira kitanda cha Mtume, namna alivyotuwaidhia nyoyo zetu sote masahaba zikajawa na hofu, sote tukaanza kububujikwa na machozi. Faqulna ya Rasulullah kaannaha mau'idhatu muwaddi', ya Rasulullah, kana kwamba haya mawaidha unaotuwaidhia unatuaga, na ikiwa unatuaga, faausina ya Rasulullah, faausina ya Rasulullah, tuusie, tuusie ya Rasulullah. Mtume akaanza kwa usia, akawaambia usikum bitaqwallah, usikum bitaqwallah wasam'i wataa wa in ta'ammara alaykum abdun wa fi riwayatin abdun habashi. Mtume akawaambia, na wahusieni jambo la mwanzo kabisa, jilazimisheni na jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Usikum bitaqwallah, jilazimisheni sana na jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wasam'i wa taa, na muwe na tabia ya kusikiza na kutii kiongozi wenu.
Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama atakuwa kiongozi wenu, amiri wenu ni mtumwa, na katika riwaya nyingine Habashi, kutoka Habash, kutoka Ethiopia. Jilazimisheni tabia ya kusikiza na kutii. Kisha akawaambia, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Enyi masahaba wangu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia kuishi hapa duniani umri mrefu baada yangu mimi kuondoka, atashuhudia kwa macho yake tofauti nyingi sana katika hii dini. Mtume alibashiri maradhi, kuna maradhi yatazuka, yeye ni daktari hatokuwepo, lakini haukuwa mwendo wa mtume ataje maradhi asitaje dawa kabisa, haukuwa mwendo wa mtume sallallahu alaihi wasallama. Akawaambia yule ambaye kwamba ataruzukiwa na Mwenyezi Mungu umri mrefu miongoni mwenu nyinyi masahaba wangu, ataona kwa macho yake fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana. Ukipenda sema ni hizi zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake, zama ambazo kwamba tunashuhudia tofauti nyingi sana katika dini, zama ambazo kwamba tunashuhudia ikhtilafu nyingi sana katika umma. Mtume akawaambia, mtakapoyaona maradhi hayo, wapi pa kukimbilia? Hospitali gani ya kukimbilia? Akawaambia, fa alaikum bi sunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, jilazimisheni na sunna zangu na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu, wa humul arba, na idadi ya makhalifa ni wanne: Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Mkiona tofauti zimekithiri, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu ambao kwamba ni waongofu. Ahibati fillah, naona muda hauturuhusu, lakini niuyeni radhi nimalize na maneno ya Imam Malik kutokana na aya ambayo kwamba nilianza nayo katika khutba, aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii aya wakati alipokuwa anaisoma Al-Imam Malik, kuna maneno aloyasema, maneno ambayo kwamba yanastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Alisema, man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Alisema maneno haya, yeyote ambaye kwamba atazua katika hii dini bid'a, akili yake kamwambia hii ni nzuri, hii ni nzuri, basi mtu huyo atakuwa amedai kuwa mtume hakukamilisha dini. Na ilhali Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii leo nimewakamilisheni dini yenu. Akamalizia kwa kusema fama lam yakun yawma idhin dinan, ikiwa kuna jambo zama za mtume akiwa juu ya mgongo wa ardhi haikupata nafasi kuitwa ni dini, fala yakunu al-yawma dina, haiwezekani leo mtume yuko matumboni mwa ardhi iitwe ni dini. Haiwezekani. Zama za mtume kama kuna jambo haikuwa dini, haiwezekani leo hii kuwa ni dini. Ndugu Waislamu, leo ni yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya ni siku ya 8, ni siku ambayo kwamba mahujaji wanatoka mahotelini Makka na Madina, wote wanamiminika katika uwanja wa Mina. Kesho alfajiri, baada ya kuswali swala ya alfajiri, wataanza kuelekea Arafa. Arafa ni siku ambayo kwamba alichagua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaumba na anachagua. Aliumba pepo akaichagua Firdaus, akawaumba malaika akamchagua Jibril, Akawaumba wanadamu, akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaiumba ardhi akaichagua ya Makka, akaumba maji akayachagua ya Zamzam, siku saba za wiki akachagua siku ya Ijumaa, usiku akauchagua wa Lailatul Qadri, miezi akachagua minne, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab. Ama mchana kwa mwaka mzima Mwenyezi Mungu alichagua mchana wa siku ya Arafa. Hiyo siku ni kesho. Nitakuhusia ndugu yangu Muislamu, usighafilike na hii siku ya kesho. Ni siku ya kipekee hii siku ya kesho. Ni siku ambayo kwamba inapatikana katika masiku alosema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami. Hakuna katika masiku 360 na masiku ya mwaka mzima mja kujikurubisha kwa Allah, Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahikia kama kufanya ibada katika ya masiku, hasa hasa siku ya kesho. Ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kwa mbingu ya dunia, nuzulan yaliqu bijalali, mshuko unaofanana na yeye Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu anajigamba kwa malaika wake, tizameni waja wangu, tizameni waja wangu, wamekuja kutoka pembe zote za dunia, nywele zao zimejawa na mavumbi, wamejichokea, wamekuja maeneo haya, wanataka kitu gani? Ya Allah, wanataka msamaha wako. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudieni, nimewasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu awatakabalie mahujaji wetu. Nasi mwakani Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba atatuita katika ibada kama hiyo. Hakuna siku Ibilisi anajutia kama siku ya Arafa. Yule ambaye kwamba ameenda hiyo ibada ya Hajj, Mwenyezi Mungu akimtakabalia, yarji'u ka yaumin waladatu ummuhu, anarudi nchi yake kana kwamba siku amezaliwa na mama yake. Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake. Shetani anaona nimefanya zero work, huyu nilimpoteza sana, na leo amekutana na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ama mimi na wewe tusibakie nyuma kwa hii siku ya kesho. Nitahitimisha hutuba yangu nikikuhusia mambo mawili. Jitahidi sana kuifunga hii siku ya kesho, japo ni sunna, thawabu zake ni kubwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Funga ya siku ya Arafa, atakayefunga siku ya Arafa natarajia kwa Allah atafutiwa madhambi ya miaka miwili. Nani katika sisi ambaye kwamba hataki msamaha wa Allah? Sote ni wakoseaji, hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji. Hebu tumia siku ya kesho iwe ni kifutio cha madhambi. Hujui kama mwakani utaipata siku kama ya kesho. Jambo la pili nitakuhusia ndugu yangu, kithirisha sana kuomba dua siku ya kesho. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na siku bora ya kuomba dua ni siku ya Arafa, siku bora ya mja kudhalilika na kunyenyekea na kumwonyesha Mwenyezi Mungu anamhitajia, basi ni siku ya Arafa. Muombe dua, muombe Mola wako dua katika maswala ya dunia na ya akhera siku ya kesho. Jumla ya maneno utakayosema katika kuomba dua, sema haya maneno ambayo kwamba nimewasomeni: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا.